Kitabu cha Mithali sura yake ya 8. Mithali sura ya 8. Naitumia mithali hii kama sifa ya utendaji wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu hafurahii maisha ya mateso ya umaskini kwa mwanadamu. Mungu hafurahii wewe unapopitia majuto na unapopitia mahali ambapo unachotamani kukifikia huwezi. Mungu anataka ufurahie maisha. Mithali sura ya 8, naomba nianze mstari wa 19, 18. Nianze 17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi. Ni faida, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza Mungu kwenye mstari ule wa 7 akionyesha pendo lake kwa wale wanaompenda. Sisi wote hapa kukutanika kwetu kuonyesha vile mioyo yetu inampenda Mungu. Ukisoma kwenye Warumi 8 anasema Mungu hupenda kufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sema amen, amen. Hebu sema nampenda Mungu. Sema namwamini Yesu. Sema namwamini kwa moyo wangu wote. Ndugu zangu, eneo lako la imani kwake ni udhihirisho unampenda yeye. Sema amen. Hebu sema nampenda kwa gharama zote. Ikishaingia neno upendo wako kwake, anaongea kwenye ule mstari, na wapenda wale wanipendao. Lile na wapenda wale wanipendao. Hapa chini anaonyesha jinsi alivyo na upendo wake kwako. Chukua ile andiko, anasema hivi, anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Anaanza kujitambulisha kwamba yeye ndiye mwenye utajiri, tena yeye ndiye mwenye heshima. Anaweza akakupa utajiri lakini akakupa na heshima zaidi kuliko kuwa tajiri lakini heshima hauna. Sema amen, amen. Sasa yeye anaonyesha utajiri na heshima ziko kwangu, utajiri udumuo. Hebu sema amen, amen. Weka mkono kwenye kifua hivi, sema utajiri udumuo. Sema ninampenda Mungu maana ananipenda, nami natambua katika Mungu kuna utajiri na heshima, utajiri unaodumu. Amen. Natamani kila mmoja aliyoko hapa asiingie kwenye majaribu ya uchumi. Akipata 1000 aone ikizaa 10, aone ikizaa 20, aone ikifika 100, aone ikipanda mpaka milioni, aone ikienda zaidi ya milioni. Maana Mungu anapenda ukae katika kufurahi. Piga makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna utajiri unaodumu. Jamani, hapa anazungumza utajiri sio wa kiroho. Sio wa kiroho kuimba kwa lugha, anazungumzia mali. Naomba usibadilishe ukapeleka rohoni. Huyu Mungu anazungumzia mali. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie mali. Mwambie mwenzako vitu vya thamani. Wote walioko hapa natazamia wataonekana ni watu waliobarikiwa na Bwana wakitoka mahali hapa asubuhi ya leo. Nyumba zao zitafurika mali, kazi zao zitafurika mali, kila wanachokishika kitaongezeka, kila wanalolifanya litaongezeka, mapato yako yataongezeka. Haleluya. Sikilize maneno, anasema hivi: naam, utajiri udumuo Na haki pia. Na haki. Yeye Mungu anayotoa utajiri na haki. Anasema matunda yangu, yani matokeo ya upendo alionao kwako yanapita wingi wa dhahabu na dhahabu safi na zaidi ya fedha. Yani ule upendo wake kukudhihirishia wewe unapita gharama za vitu. Anasema na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki katikati ya watakatifu. Maana yake anasema anapita katikati ya watu wake walio watakatifu wake, katikati ya mapito. Maana yake anayaangalia maeneo yao ya maisha. Unatafutia wapi? Unaenda wapi kuangalia kazi? Unaangalia wapi mahali pa kupata riziki? Anapita hapo. Anapitia pale mahali umeweka duka lako. Anapita pale umeweka mtaji wako uzalishe. Pale ambapo unaona pana ugumu, sifanikiwi, Mungu anapita hapo. Hebu piga kelele, sema Mungu ananitembelea katika mapito yangu ya maisha. Anamalizia anasema hivi, anapita hapo kwa sababu kuna mahali pagumu unapopapitia. Kuna mazingira magumu unayoyapitia. Tunaenda sawa sawa. Magumu kwa namna gani? Kuna watu hawakutakii mema. Kuna watu wanatengeneza hila usifanikiwe. Kuna watu wanaenda kwa mganga kabisa ili wewe usiende mbele. Haleluya. Hao wote anaenda kuangalia walichokipanda katika maisha yako. Mungu anaenda kuking'oa, anaenda kukiharibu, anaenda kuviondoa vile vinavyokuhuzunisha, vile vinavyokupitisha kwenye machozi. Geukia jirani yako mwambie Mungu anakutembelea katika mapito hayo na katika hatua zako za maisha. Mungu anayaondoa mabaya. Anaendelea anasema hivi, anasema natembelea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali. Mungu anasema niwarithishe mali. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie mali. Sijajua kwa Kiswahili kizuri mali ni nini. Lakini kuna mahali kwenye Ayubu anasema hivi, the devil has swallowed many riches. Shetani amemeza mali. Kiingereza akasema riches, many riches, lakini Kiswahili akasema mali, amemeza mali, lakini atayatapika tena. Yaani adui yako ameshapora mali zako, ameiba mali zako, amekunyang'anya mali zako, alafu amejinenepesha yeye. Mungu anaenda kupita maadui zako walipochukua mali zako, anawakanyaga, watapike mali zako, watapike utajiri wako. Piga kelele, sema watapike baraka zangu. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Sauti amen. Anasema awarithishe mali wale wampendao. I swear, nataka nikwambie huu ni mwezi wa 11, Novemba mwishoni, Disemba tunaingia, lakini tunaingia na nguvu mpya. Tunaingia Januari na nguvu mpya. Tunaingia na matokeo mapya. Tunatokea kwenye eneo tunaziona mali. Hebu sema kwa sauti, mali. Unajua Mungu ameacha kusema tu kitu kimoja, akasema mali. Mali ni mkusanyiko, ni mkusanyiko wa vitu visivyokuwa na hesabu. Hebu piga kelele, sema mkusanyiko. Sema kwa sauti, nyumba huku. Ongeza sauti, nyumba tena huku. Sema kwa sauti, mashamba yako huku. Sema viwanda viko huku. Jamani, tunaenda sawa sawa. Hebu sema mali. Sijui kwa nini natumia hiyo lugha mali. Iko hivi. Iko hivi. Mungu hakupi kitu cha kula mali yako. Anakupa kitu cha kuongeza kingine. Mke wangu anafuga kuku zake. Amen. Zile kuku zake anazitembeleaga asubuhi. Sawa eh?
Alafu akiingia kwenye banda la kuku anaziangalia zimetaga mayai. Mungu hakupi kuku asiyezaa, asiyetaga. Mungu hakupi biashara isiyobariki, isiyozalisha. Na mimi natamani kila unachokishika ukiweka kwenye nyumba, ile nyumba izalishe. Ukiweka kwenye shamba, ile shamba izalishe. Ile ndio inaitwa mali. Piga kelele, sema mali. Sijui kama kuna mtu anataka mali azione hapa. Hebu nyanyua mkono juu hivi, sema natamani nisishike mali. Nyanyua mkono mwingine, sema nataka nizione mali. Nyanyua miwili yote, piga na makofi, sema mali. Mungu hakupi kazi ya kukutesa, no. Hakupi kazi ya kukufilisi, hapana. Anakupa ya kuzalisha. Kile kinachozalishwa ndio inaitwa mali. Geukia jirani yako mwambie sasa maisha ni mali. Hebu piga kelele, sema muendelezo, muongezeko, sema mazidisho, isiwe na nafasi. Ukitoka Arusha ukienda Moshi, mali zinaongezeka, biashara zinaongezeka, kampuni zinaongezeka. Sema ninaenda na nchi nyingine na biashara inaongezeka tena. Haleluya! Ile ndio kurithishwa. Kurithishwa. Hakurithishi umasikini. Hakurithishi, hakupi kukutesa. Hakupi kukunyang'anya usingizi. Mwambie mwenzako hata simu ya mkononi tazaa. Sema nitapokea biashara. Sema nitapokea simu za pesa. Watanitafuta watu kwa ajili ya kazi. Yaani utamshwa usiku, utaambiwa amka njoo tufanye shughuli iko hapa. Amka asubuhi njoo tufanye kazi iko hapa. Yaani chochote utakachokishika kitasababisha muongezeko. Piga kelele, sema muongezeko. Mwangalie jirani yako, mwambie chukia umaskini. Mwambie haufanani na njaa. Wenye njaa sema amen. Kuna mwenye njaa? Sasa tunaenda kutoa matoleo yetu. Sema amen, amen. Hebu shika sadaka yako mkononi. Hizi mlizonipa mimi sitoi, ninatoa nilizoziandaa. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ninayo niliyojiandaa. Haleluya. Sema kwa sauti amen. Shika sadaka mkononi. Wale wenye sehemu yao ya 10, sadaka ya 10, shika mkononi mwako. Weka kwenye bahasha yako. Kama unayo envelope yako, chukua hiyo envelope njoo nayo hapa mbele.